Haya, tayari kabisa wachezaji wa timu ya taifa ya Senegal hao wakipasha misuli moto, manake wanajua kwamba kazi ambayo iko mbele yao ni kazi ya ziada, kazi ambayo wanafaa kufanya kwa dakika 90 na zaidi kama itawezekana. Basi timu ya taifa hiyo ya Senegal vya vikosi vyao na la wachezaji ama mchezo wasiweza kuwa na uwezo wa kusikia. Tunazungumzia Mohamed Madun pamoja na viongozi mbalimbali katika mchezo huu wa Deaflympics, wakipokea basi introductions kwa wachezaji mbalimbali katika vikosi vyote viwili. Na sasa nahodha timu ya taifa ya Senegal akizidi kuongoza basi kuweza kuwatambulisha wale wachezaji wao kwa viongozi mbalimbali katika mchezo huu wa Deaflympics, ishara kwamba fainali inakwenda kutitigwa hapa. Rais huyo Mohamed Madun, tunamuona pia vile vile yupo pale yule mwenyekiti wa kamati andalizi humu nchini kwa wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia, wanazungumzia Miriam Opondo pamoja na mwenyekiti wa kamati andalizi mwaka huu akiwa ni Gordon Oluoch katika ile kamati andalizi, wakifanyiwa basi utangamano aina yake katika benchi la ufundi na pia vikosi vinavyoanza uwanjani, maanake mchezo wa soka bila shaka yote ilikuwa ni katika ile hali tu ya kuweza kutoa heshima za mwisho katika mchezo wa soka. Mtazamaji, ngoma inapoanza Senegal na Mali kichuana katika fainali hii, kipindi cha kwanza kinaanza rasmi, lakini kuweka sawa kipindi cha kuweza kunyamaza kwa dakika kama moja hivi, basi ilikuwa ni kwa nia ama ni kwa sababu ya mwenda zake.
Na dada wa timu ya taifa ya Kenya, wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia kuweza kushindwa kupeana zile throw in. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kocha atarudi nyumbani angalau kuweza kufunza kina dada hawa jinsi ya kuweza kurusha ile mpira inapokuwa ikitoka nje.
Sekarona kwatuliwa hapa, inakuwa ni mpira wa fauli. Napozungumzia kina dada wa timu ya taifa ya Kenya, wamecheza mechi ya kirafiki, mechi ya kujifua leo kabla mchuano huu majira asubuhi asubuhi. Ni kwamba basi Kenya ba penalty inapatikana hapa mtazamaji, anapigwa laza, anapigwa laza Papa Ndiaye Masamba. Senegal wanapata bahati, bahati ambayo siku zote haina hodi. Senegal wanapata penalty hapa moja kwa moja. Referee wakati Askan Khurshidi anasema hamna pingamizi, sihitaji kufikiria mara mbili, ni penalty manake Papa Ndiaye Masamba amekwatuliwa vilivyo kwa gula lake la kulia linapata majeraha hapa, na labda basi anaugulia majeraha. Team doctor wa timu ya taifa Senegal atakuwa anaitwa haraka upesi, lakini ananyanyuka Papa Ndiaye Masamba. Angalivyokuja pale, huyu alikuwa ni Yagaita Diufaya wa Mali.
Na vitu hivi wakati mwingi haviruhusiwi kufanyika katika eneo la kijisanduku. Na wakati mwingi madefender wanaambiwa hivi wakiwa pale waweze kuwa ni wamakinifu, waweze kuwa na umakini mkubwa zaidi wakati wanapokuwa wakicheza na wenzao kwenye eneo la kijisanduku. Pale ni eneo la hatari, kitu chochote kifanyike. Hivyo basi Pilato wa michezo ambaye ni referee wakati mwingi atakuwa akiashiria penalty ambayo itakuwa inaponza timu yako.
Maro Khadim ndiye katuka jukumu la kucheza mpira wa tuta. Maro Khadim dhidi ya goalkeeper wa timu ya taifa Mali Diamane Kamara. Dakika 25 ya mchezo, referee Askan Khurshid akiwaambia msivuke mstari huu wa kijisanduku cha miguu 18. Maro Khadim beki huyu dhidi ya Diamane Kamara, ataiweka wapi nafasi ya kupata ama kufungua kaunti ya magoli? Anakuja Maro Khadim kwa madoido hapa, leta jaza kambani huku Maro Khadim, staili yake anayofunga, anaomba msamaha kwamba basi sikudhamiria, sikukusudia, lakini shukran na neema zimrejee Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni kupata goli langu la tatu katika mashindano haya. Anaashiria Maro Khadim huyu.
Mambo yanakuwa goli moja Senegal, Mali 0.
Ukiangalia Marro Khadim kwa sasa na magoli matatu kwenye jina lake, kuweza kufunga bao moja dhidi ya Kenya, bao lingine akafunga dhidi ya Cameroon, kwa sasa ameweza kufunga bao lingine dhidi ya Mali. Inamaanisha kwamba mambo si mabaya, mambo ni mazuri, na hivyo inamaanisha kwamba kwa sasa angalau Senegal wana ile matumaini ama tayari wana matumaini ya kuweza kwenda kuwakilisha Afrika katika michuano hii. Na ukiangalia hakutumia nguvu nyingi, ustadi mzuri, hakuweza kutumia nguvu nyingi. Kwa hivyo
Namuona Wagner Ndiaga ambaye leo hajacheza, nambari 9 Wagner Ndiaga huyu amecheza mechi mbili peke yake kufikia sasa, maanake alipata jeraha katika mechi ya tatu. Na wakati huo huo, mtazamaji, Senegal tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2021 walikutana katika uga wa Nyayo wakamchapa Mali 1-0. Siku 9 baadaye Senegal anamkalifisha Mali kwa goli 1-0 na kutinga fainali na kutinga kuelekea safari ya kuelekea Brazil mwaka 2022 kwa makala 24 ya michuano ya Deaflympics. Ni rasmi sasa, Senegal ndiye mwakilishi wa bara Afrika katika mashindano ya Deaflympics mwaka ujao kule Brazil.
ni shangwe na vifijo kutoka uga huu wa Kasarani hapa mjini Nairobi, mahali ambapo Senegal imeweza kuwakera sana wana Mali na kuweza angalau kuwafunga bao moja la uchungu na kuweza kupata ile nafasi ya kuingia kuweza kuwakilisha Afrika nchini Brazil mwaka 2022 mwezi wa Mei. Na hivyo inaonyesha kwamba wanalia kwa, si kwamba wanalia machozi yale ya uchungu, wanalia machozi ya furaha, huku Mali wakikerwa kweli wanaomboleza.
Machozi ya furaha.
Wanasema kwamba tumeweza kupoteza nafasi za wazi na kwa sasa tunaelekea nchini Brazil kuweza kuwakilisha Afrika katika michuano hii. Na ukumbuke kwamba pia waliweza katika hatua ya makundi kuweza kuadhibu Mali bao 1-0. Waliingia kwenye mchezo wakijua kwamba hii ni nafasi ambayo wamepata na waliweza kuadhibu. Kwa hivyo ni watu ambao wanawajua. Kwa hivyo kongole zangu kwa timu ya Senegal kuweza kuwakilisha Afrika, ambayo inamaanisha kwamba walitoka nyumbani wakijua kwamba fika wanakuja kutoa taji. Kombe hili tumeweza kuliona lipo pale pembeni, watakuwa wanalichukua ende nalo nyumbani, na ni furaha, ni furaha, ni furaha tele. Sagini, ukiangalia umetoka nyumbani umejituma zaidi, umeweza kuandikisha clean sheet nyingi. Kwa hivyo baadhi ya wachezaji ambao ikiwa watakuwa wanapewa zawadi kwa kila mmoja kama yule top scorer, ukiangalia wale wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri, hivyo basi timu ya Senegal itakuwa inatuzwa tuzo nyingi zaidi.
Naam. Analia kwikwiki hapa Sek Ousmane. Halii kwamba amepigwa, lakini analia kwamba tiketi ya kipekee ya bara Afrika wameshaipata hawa Senegal kuelekea Brazil mwaka ujao. Sek Harona ni mwepesi wa kurejesha shukrani kwa Jalali aliye juu mbinguni kwamba wewe ndiye muumba mbingu na ardhi, tulikuomba kabla ya mchezo tupate ushindi, na hakika ushindi tumeupata hapa. Senegal wanakwenda kuwakilisha bara Afrika mwaka ujao katika mashindano ya Deaflympics makala ya 24 kule Brazil, na sisi tunatakia kila la heri, manake mchezo wameucheza katika mechi zao 4 ambazo wamecheza katika hatua makundi, wakimzaba Kenya 3-1 katika mechi ya ufunguzi, wakampiga Mali 1-0, wakaingia kwenye robo nusu finali wakamlaza Cameroon 4.
Volunteers, please help us remove all the bottles from the field. Volunteers, tafadhali.
Please, Madam PS, stay behind for the awarding of the trophy. And the winners of the first African Ball Games, Senegal.
Volunteers, help us remove the bottles off the field. And now, ladies and gentlemen, hold on, hold on. We shall now be at attention for